Bush na ilitokea hiyo hiyo. Al Gore alishinda kwa kura nyingi za majority, lakini Wamarekani wanakuambia hivi, baada ya kuchaguliwa na majority wanakaa chini, wanaamua taifa lao liongozwe na nani, wale Senate. Kwa sijui sisi Watanzania tunataka katiba ya nchi gani?
Nataka nini kwani?
Lakini hebu nenda hata Ubelgiji hapo, ambayo ndio makao makuu ya Ulaya yako pale, yaani nchi zote ile nchi zote za Ulaya makao makuu yao yako pale Ubelgiji.
Ya Tundu Lissu. Na makao makuu ya Tundu Lissu.
Alafu pili, Tundu Lissu naye ndio makao yake makuu.
Ni sahihi.
Sasa niambieni, huyo Tundu Lissu huyo siende awakemee Wabelgiji ambapo anaishi, ambaye familia yake inaishi pale, nani mke wake anaishi Ubelgiji.
Kuhusu katiba, leteni katiba mpya. Wale peleke katiba.
Si watengeneza katiba mpya. Wale Wabelgiji niwaambie, wanaongozwa na mfalme, na historia ya Wabelgiji ndio watu pekee wanaokula madini, wananyanyasa watu wa DRC Congo. Yeye unaona Congo haiko stable kwa sababu ya Ubelgiji.
Ala.
Madini, upigaji, kuwaua watu wa Kongo, kuwanyanyasa, vita itulii kwa sababu ya Ubelgiji.
Hapo hapo bwana, ingekuwa kama inaruhusiwa, unajua lazima tuzingamie misingi. Kuna picha nimeiona jana Goma kule Kongo, watoto wa mama, watoto wamekufa na kuambia watoto wadogo miaka 2, miaka 3.
Goma kule.
Ile picha nilivyoangalia nafsi ilinigusa na TikTok rafiki.
Wabelgiji hao.
Afu Chadema sasa nao wakachukua wanaanza kufanyaje?
Wabelgiji hao.
Wanaanza kuziposti.
Kuituma.
Wakawa wanaziposti zile picha.
Kwa ndugu yao kule Lissu.
Sasa mimi nikasema hawa, angalia Kongo kinachotokea. Kwa misingi ya kauli zako unazozungumza, Tundu Lissu kweli leo hii wa kwenda kukaa kitako Ubelgiji.
Na Wabelgiji. Na ndio wanamsponsor. Lakini twende Canada hapo, nenda Canada ambayo inaongozwa sasa hivi na waziri mkuu aliyekuwa shoga. Waziri mkuu alikuwa shoga yule jamaa, na anajulikana ndio mwenyekiti wa taasisi ya kishoga ambaye ndio rafiki ya Lissu, ambapo ndio Lema anaenda kule. Nenda hapo uongozi wake uko vipi? Mfumo wa Canada, nenda uangalie mfumo wa Sweden.
Ubelgiji, Sweden, yes.
Hata angalia Sweden, hizi mataifa ambayo yanasponsor Chadema. Lakini vile vile naomba mwendeni Ujerumani. Acha hizi Sweden na Canada ambao uongozi wake haujulikani. Nenda pale Ujerumani. Angela Merkel ametawala miaka mingapi? 10 na kitu, 14.
10 na kitu, 14 hiyo.
Angela Merkel anatoka chama cha CDU ambacho kinatawala mpaka leo.
Chama cha CD.
CDU, Christian Democratic Union. CDU, Christian Democratic Union. Ametawala, ametawala, ametawala mpaka leo amemkabidhi mwenzake kijiti. Ni baada ya kula kukataa kwenye bunge ndio akaondoka kwenye bunge.
Walimkataa.
Amempa kansela yule Angela Merkel.
Yeah.
Sasa leo Ujerumani ile sijui ndio tufundishe katiba yao, mimi sielewi ujue. Rais wa Ujerumani hana nguvu, lakini kansela ndio mwenye nguvu. Angela Merkel katawala mpaka amechoka.
Ngoja kwanza, rais
Ujerumani hana nguvu, simuona juzi anakuja hata Tanzania hamna. Aje kansela wote. Lakini acha hiyo, mimi sina shida kwa jina. Lakini nenda Japan. Moja ya mataifa makubwa Japan duniani.
duniani.
Japan hii inatawaliwa na mfalme.
Ni sahihi.
Yule waziri mkuu ni kama mna na yule mfalme akiamua tu, waziri mkuu akimzengua, hata akipigwa anapigwa. Ndio maana unaona yule jamaa alitandikwa akiwa kwenye kampeni.
Unaenda mbali Saudia.
Saudia.
Nini?
Afadhali Saudia ni utaratibu zao watu ingilii. Nikwambie, Saudia watu ingilii.
Ni ufalme nao.
Ni ufalme.
Ni ufalme.
Nenda China, nenda China. Rais baada ya kujenga daraja kama sisi tulivyojenga Kigogo Busisi. Maanake kisheria leo Tanzania tunatakiwa tumwambie Dr. Samia aongoze anavyotaka.
Miaka kitaratibu, yani kwa jinsi laiti kama tungekuwa tunafuata, yani kama shida Tanzania, mimi ninachojiuliza Yona, sijajua tunahitaji maendeleo au tunahitaji maneno.
Kwa sababu miradi
Laiti tunahitaji maneno kwa sababu tungekuwa tunahitaji maendeleo tungesema kabisa Rais Samia atawale bila ukomo.
Tunahitaji maneno. Kabisa.
Ushanifahamu? Vile kama alivyokuwa wenzetu wapi? China.
China.
Ushanifahamu?
Yeah, kwa sababu alileta maendeleo.
Alileta maendeleo au la hata wakasema kwa nini Samia? Haya, hata kama mzee nani Kikwete tungemwambia atawale bila ukome.
Na ukoo wao tu.
Tukihitaji maendeleo lazima tuchague mtu huyu mmoja wa kwenda naye kwanza. Nenda nenda mpaka atakaposema mwenyewe, jamani, hapa sasa kwa uwezo wangu ulipofikia nahitaji nipumzike, nimlete mtu mwingine.
Yeah.
Tuendelee.
Na ndio maana mimi ninachosema ndugu yangu, ukiangalia mataifa yote hayo ambayo nimeyataja, China, Japani, sio nenda Thailand kule wana Thailand tena, maajabu ya Thailand ndugu yangu, wao yule mfalme alivyofariki, mtoto alikataa kwenda, anaenda kumzika baba, aligoma.
Shika madaraka.
Akasema mimi nakula starehe zangu, lakini yeye ndiye anatakiwa wewe mfalme kule. Walimpigia magoti, walitumwa wazee kama mara 5 hivi. Wakaenda. Mimi mdogo wangu alisoma kule Thailand, akaja akaniambia, aisee, wenzetu achana ni maendeleo, ndio maana mandege mengi, ndio maana maendeleo ni makubwa, hakuna shida kule.
Okay.
Na mfalme akisema saa 6 usiku mwananchi yote asitoke ndani, utoke.
Akisema geuka nyuma kulia, siku ya birthday yake, kila mtu siku moja tu mfalme, yani anakwambia, yani siku ya birthday yake vyakula vinauzwa nusu bei na kila duka linafuata.
Siku nini yake? Ah, nusu bei.
Ndio utaratibu wa Thailand na utanunua hivyo hivyo. Yani akipita ungesikia makelele ya ufipa.
Ingekuwa Tanzania ingekuwaje?
Akipita hapa na gari yake, watu wote hamtaki kuangalia mbele, mnageuka nyuma. Akiwa anapita mfalme, siku akipita barabarani, watu wote hamtaki kuangalia kule anapoenda, mnageuka nyuma.
Je, huo ni ukoloni au ni nini?
Ndio wanapenda, yani wanapenda kwa sababu nchi yao.
Sisi huku tunaambiwa ni nini huku?
Sisi ni ukoloni.
Eh? Oh, sisi tuna akili zaidi ya wao.
Lakini sisi tuna akili kwa sababu ukitawaliwa na malikia.
Zaidi ya wao.